Sasa hivi banamuke ngapi basha kupita mu mikono
Kupita mikono namna gani?
kuwatengeleza?
Watengeneza makucha ba mingi sana.
Eh, Bamingi sana.
Siwezi hesabia kabisa.
Eh.
Bi alikuwa ananyola. Tulikuwa tumika usaloni pamoja, alikuwa ananyola, mimi nilikuwa natengeneza makucha, njoo akafurahia. Mimi nikamkamata juu tusaidiane. Kumbe akametrize mbio akajua naye akavipenda.
Tuambie. Aha. Okay.
So alikuwa penda kazi za wanaume akaona iko sawa mwanamke njoo abese kwa ba vrai chéri akashanje métier.
Okay.
Njoo vile.
Sasa tu.
Ke ndaweza sema, ndaweza ambia wanaume kugisi mi naona natumika na bidii ya nao wakuya wafundishi nao watafute kapesa kadogo kadogo, juu babiana baleo habataki kutumika, banataka tu kukunya mapombe bamingi bamingi, sio vota lakini wanisamee ya.
Na bana akili zabo hazitumiki. Fasi yote ko banasema mwanaume iko saa muti ya muogo ko banaitupaka pale inapasha ota. Haiko milenjo inafanya mtu akwe tajiri ama haiko milenjo inacha mtu anavulie. Mtu wote apasha jipanga milie. Hapa chaka huko babosi. Beba mejikre hapa hapa na benevolie na banakuwa babosi hapa hapa. Haiko sema chaka kazi haizi endelea hapana. Kwa hiyo anaendelea chaka kushinda Kampala.
Vijana mbalimbali katika kambi hii wanasema kuwa hakuna kazi na ndiyo sababu wanapoteza muda yao. Dada zangu hawajaolewa tena kwa sababu vijana hawana kazi. Hivi kweli tatizo ni ukosefu wa ajira au vijana wasiojua kufanya biashara? Hebu tuangalie kijana mmoja ambaye amejiendeleza na hasubiri kazi. Jambo boss.
Jambo nzuri.
Habari. Kwa majina watu wanakuona, wamingi mimi najua wanakujua, lakini tungependa na wewe kwanza ujipresente.
Banaita Melchior.
Melchior. Sasa Melchior, unakuwaka mtu gani? Unakuwaka Muganda, Mkongomani, unakuwaka kabila gani? Unakuwaka mtu gani?
Niko Mkongomani.
Kwa Mkongomani wa kule kwetu Kongo.
Ndio. Ndio.
Sasa Kabila basi, kabila gani?
Mimi nakuwa kabila niko Munande.
Uko Munande.
From Butembo.
From Butembo.
Butembo.
Okay.
Yeah.
Sasa Melchior, tulikuwa tunapenda tujue hapa hii tunasoma pale kwa kipande kama Melchior Makeup Studio. Ndio jina ya hii mezo.
Yeah. Ndio.
Ile Melchior ni ile jina ilitokea kwa wapi?
Ni jina ya mamangu balinipatia. Ndio.
Ni jina ya ile jina iko mlugha gani ki?
Ah, sijui.
Haujui na wewe?
Hapana. Mimi ni jina iko Biblia.
Iko Biblia ile Melchior?
Yeah. Melchior. Yeah.
Okay. Melchior, mimi nakuona kabisa unafanana mzula lakini kufuatana na jinsi unavaa magloves uko mkazi.
Ndio.
Hii njo hapa njo kwenye nalamukiaka, njo kazi yako ya kila siku.
Ndio, njoo hapa kabisa.
Sasa Melchior, ulisomaka zamani, ulisomaka, uliwahi kusoma?
Ndio, nilisoma. Ndio.
Ulimalizia wapi?
Nilimalizia 5e secondaire.
5e secondaire.
Ndio.
Somea Kongo.
Kongo.
Okay. Sasa Melchior, tulikuwa tunapenda tujue hii service unapanaka hapa ishakuwa matata, batu bashamake banafurahia hii service. Tena hapa mkartie yetu tuko na problemu ya kusema kama ba youth habataki tumika, wanasema hakuna kazi, hakuna, hawajui kucreate, eh?
Waisi ndio watu wa problème mimi niko Mfaransa.
Ba jeune ba jeune wanapenda, hawapendi tumika, hawapendi create makazi, hawapendi create.
Yeah.
So tulikuwa tunapenda tujue safari yako, mwanzo yako kuhusu hii kazi yako, ulianza namna gani juu ufike mpaka saa hii Melchior?
Mimi nilianza makucha depuis Congo. Nikaingia Uganda nikasoma, nilisoma masomo ya makucha Kampala, nikatumika Kampala papa, nikaingia Chaka. Chaka nikianja tembeza rangi juu niangalie gisi ya kutafuta wa customer.
Munjia ndio.
Nilianja andikisha jina mkutembea, sikupenda créer fasi kusema nyanje tumikia pale direct. Ya njo vile.
Sasa hii ni miaka ngapi na uko mwa hii kazi?
Karibu 4 5 hivi.
4, 5.
4 5.
Sasa Melchior, sisi watu kawaida tunazalawaka hii kazi, tunaona kama wakutembeza, anakuwa na kakiti na kandegeti hivi wanabebaka ndani maverni, lakini mara mingi watu wengi wanazalawaka ile kazi. Weye nini ile kusukuma eh? Haukuona kama haya vitu vya kupatisha haya, haukuonaka vile?
Ona kila kazi yote, hakuna kazi unapasha zarau. Kazi ya mzuri inakupatia pesa. Kama kitu unaona avantage ndani, hawezi acha, utasikia haya hata kitu.
Lakini tuambie kwanza, eske hii ni kazi ya kuzaraulisha au ni kazi ya bei? Verni moya pale au nani zile mnatengenezeshaka kama ni verni kama nini sijue. Ni viko ku bei gani hivi sasa hivi?
Kazi ya vernis haiko kazi ya kudharau na ni kazi ya bei. Mtu apasha dharau chupa ya vernis. Oh, chupa moja tunauza valeur ya $6, 25,000 shele, 20,000 shele. Njo chupa moya kamoya ka vernis ya gel.
Kachupa tu kamoya kale.
Saa zingine bengine wanaona ke vernis za normale zile za 2000 haiko njo ze tunatumikishaka. Huu vernis mimi natumikisha vernis za just kura. Kama hakuna kura, vernis haiwezi kamata na siwezi tengeneza makucha.
Haiwezi
Maana gisi unaona mamashine ziko humu, mamashine ziko humu hazifike bei ya mavernis ziko humu ndani.
Unatumikishaka na mamashine. Maverni njo za bei kali kushinda mamashine.
Mavernis njo za bei kali kushinda mashine ziko humu. Ya njo vile.
Sasa wakati ulikuwa unazunguluka ulikuwa unatumikisha maverni gani?
Nilikuwa tumikisha vernis zote za normale na mashine nilikuwa nayo mbaga.
Ulikuwa unatembea na mashine mubag.
Ndio. Ndio.
Sasa Melchior, tuambie, nini we ili kusukumia kufanya Kuingia mwa hii kazi, kwa nini makazi zote zenye ziko wa vijana tunatumikaka, weye nini likusukumia kufanya hizi makazi?
Nilionaka nilikuwa nishaka nja jifunja kunyola, kukata nywele ya wanaume. Lakini nikaona barafiki yangu wengine bebiko nafaa kazi ya makucha, nikaona banaevoluer sana kunishinda mimi, njo nikaona niingie mwa ya makucha. Njo nikiona inapana pesa za mbio mbio za direct.
Sasa hivi banamuke ngapi basha kupita mu mikono
Kunipita mikono namna gani?
kuwatengeleza?
Watengeneza makucha ba mingi sana.
Ba mingi sana.
Siwezi hesabia kabisa.
Ile miaka 4 5 nasema unamaliza mwa hii kazi yote unaimaliza hapa Chaka, hakuna tumikia hapa?
2 ans, miaka 2 mimi naifanya Chaka, lakini ile miaka 2 nilikuwa nafaa Kampala wiki 2, Chaka wiki 1, Kampala wiki 2, Chaka wiki 2.
Miaka 2 Chaka.
Vile nilikuwa na changa.
Sasa Melchior, sasa hii ushaanza na niliona mwingine kijana hapa, ni ulimfundishaka au ulimleta na anajua jua akakuwa nakusaidia?
Yeye nilimfundisha, nilimwanja kumwanzo.
Ulimwanza kumwanzo ukaanza mfundisha,
Ndio. Nikamfundisha na sasa hii anaanza tengeneza mpa wa customer batie commentaire.
awatie commentaire.
Hapana.
Sasa ni kwa nini ulimfundishaka? Ni custom ilikuwa mingi au ulipenda tu ufundishe na wengine wajipate?
Yeye alifurahia kwanja kazi yangu. Na ile wakati nilikuwa napenda nipate mtu wa kunisaidia. Ndio njoo nikamkamata, tufanye hivi, alikuwa ananyola. Tulikuwa tumika usaluni pamoja, alikuwa ananyola, mimi nilikuwa natengeneza makucha, njoo akafurahia. Mimi nikamkamata juu tusaidiane. Kumbe akametrize mbio akajua, naye akavipenda.
Tuambie. Okay.
So alikuwa apenda kazi za wanaume, akaona iko sawa mwanamke njoo abese kwa ba vrai chéri, akashanje métier.
Okay.
Njoo vile.
Sasa tuambie sasa Melchior, neno ya tuambie neno ile yenye ya kuwashauria ba vijana wenye habapende tumika.
Oui.
Ukitizama ku televizio yetu unapataka watu wengi wa vijana wanapigiwa, wanakamatiwa na bako mubwizi, wengine wanafungiwa, wengine wako mu mageto za mabangi bangi.
Karibu. Jambo.
Wewe unaweza tuambia neno gani? Neno tu.
Vraiment bale wanaume vya bakwe na plani ya kutumika ni bavanzirie na habana akili, akili zabo hazitumike. Fasi yote banasema mwanaume iko saa muti ya muogo ko banaitupaka pale inapasha ota. Haiko milenjo inafanya mtu akwe tajiri ama haiko milenjo inacha mtu anivulie. Mtu wote apasha jipanga milie. Hapa Chaka huko babosi. Beba mejikre hapa hapa na banavulie na banakuwa babosi hapa hapa. Haiko sema Chaka kazi haizi endelea, hapana.
Okay.
Kwa hivyo anaendelea Chaka kushinda Kampala.
Okay.
Bajitoshe mwila kila kusema Chaka hakuna plani, hatuwezi tumikia Chaka ilifo nipate kazi kwa mfano Kampala. Ifo angalia wengine Chaka baningiza ngapi.
Ndio.
Chaka ni mile iko mopesa, siwezi zarau Chaka, yu Chaka njoo ananifanya nionekane, Chaka inanifanya maake mimi najisikia huru, sina stress.
We.
Mimi nafaa kila kitu yote maisha yangu, mimi nataka.
Okay.
Ndio Chaka banaume basilale waseme Chaka hakuna makazi, Chaka huko makazi ya mingi, hapana, basikimbilie Makampala.
Basikimbilie makampara.
Wapasha create Chaka nunevolie. Ndio Chaka ile ifo bakuna kuraja kazi, kazi yote mu mwanaume achague kazi, kazi itakupatia pesa, ni kazi ya mzuri, usiibe, usikunye pombe, hapana.
Sasa Melchior, unatengenezeaka ngapi makucha kama ile ya mashanyarazi unasema? Ile ya kura.
Makucha tunanja na mtwaro moya.
Mtwaro.
Moya. Njo mwanzo wa kutengeneza makucha.
Ile ni mikono na migulu au tu mikono?
Hapana, mikono mtwaro, migulu mtwaro. Vernis gel ya normale ku makucha yako naturel. Lakini ukaweka makucha plastiki tunanja mitwaro 2 kupanda yulu.
Kupanda.
Mikono na migulu mitwaro 4.
Sasa jinsi unaonaka hii kazi kama mtu anajua tengeneza mzuri na alisoma. Clientele iko hapa Chaka.
Ndio kilianzia iko.
Badada yetu basheri hapa wanaletaka pesa kweli sana.
Sana sana.
Sasa Melchior, wewe haupanga hata kufundisha na wengine wa vijana saa? Hakuna jinsi unapangaka kufundisha na wengine au kufungula masomo ya kufundisha?
Banafunzi biko mimi nafundisha naka inafatagi si mtu alikuya. Mtu akuye kwa besoin ya kazi, tuseme hana kipato kunilipa, napasha mfundisha na bure.
Kama iko na
Ndio vile. Nikiangalia courage iko nayo, anapenda jue kazi lakini hana pesa kunilipa, ndamfundisha bure. Ndafaa kila kitu, ndamuzia vitu vya kutumikisha vyote kwa pesa yangu.
Okay.
Nikaona iko na besoin ya kujifunza kazi lakini mwae hana. Lakini pengine mimi nalipisha.
Okay.
Ndio.
Jambo dada.
Yeah, jambo sana.
Habari.
Nzuri.
Kwa majina wewe nani?
Kwa majina ni Saba Angel.
Nani?
Saba Angel.
Angela.
Yeah.
Unaishi hapa Bukere?
Yeah, niko hapa Bukere.
Mu Bukere B au E?
Bukere B.
Bukere B.
Ndiyo.
Sasa weye tunakuta hapa kwa Melchior Makeup Studio. Unakuya tengenezesha makucha?
Yeah, mimi nakuya tengeneza makucha. Ndiyo.
Kwa nini ulikuya tengenezeshea hapa kwa Melchior?
Huyu ni customer wangu. Kona care ku business yenye anafanyaka. Anapenda watu, anafanya kile unataka, unaenda na unafurahi.
Na unafurahi kabisa.
Yeah.
Anatengenezaka mzuri kweli.
Anatengeneza mzuri, manake iko kwa muda, hachezi na business yenye iko nayo.
Okay.
Yeah.
Wewe ulikuwa unakuya kutirisha nini kumakucha?
Yeah, hii banaita hina.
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 Ulikuwa unatia ina.
Yeah.
Kwa nini hawakutia ile maverni zingine?
Sikupenda tu, just nilikuwa napenda hina ibakia kwa muda mrefu. Yeah.
Okay.
Ndiyo.
Sasa hii service depuis ifika hapa Mubukere mlikuwa nafanyaka namna gani au kulikuwa ka ingine au?
Kulikuwa yengine lakini huyu Melchior tulimzoea sana na anaanza tumikia kumbegeti, kutembea tembea, niko natafuta ba customer.
Njia.
Tukamzoea vile vile pale akafika muda akafungua yake, njo tukamzoea kwenye anaikalaka sasa, njo tunamkutaka kwenye iko. Ndiyo.
Na wakati alikuwa anazunguluka kumbegeti, alikuwa anazunguluka. Alikuwa anafanya tena, alikuwa anapana tena service mzuri kama kawa na
Ndiyo, alikuwa anafanya service yake mzuri.
hata kama alikuwa haeneze machuma.
Yeah, alikuwa anafanya service yake mzuri, anakata makucha mzuri. Kile unapomwambia anakifuatilia, unamwambia fanya hivi anafanya vile gisi unamwambia. Nitilie hii anakutila ile ile yenyewe unamwambia. Yeah.
Unasema nini sasa kuhusu hii service alituletea Melchior, aliwaletea na sana sana nyinyi wanamke?
Che ndaweza sema, ndaweza ambia wanaume kugisi mimi naona natumika na bidii. Yeah. Nao wakuya wafundishi nao watafute kapesa kadogo kadogo. Juu babiana ba leo hawataki kutumika, wanataka tu kukunya mapombe ba mingi ba mingi, sio wote lakini wanisamee. Yeah.
Okay.
Ile ndio yenye ndaweza sema.
Sasa unaonaka je, kwa nini unawasema wanaume wengine make mnafurahiaka hii business ikuwe na mwanaume njo anafanya, angekuwa mwanamke ingekuwaje?
Na ingekuwa mzuri, lakini banamuke ba mingi tuko biko wanasuka. 90% ba mingi biko mkusuka, biko najifunza kusuka, lakini siyawahi kuona mwanaume anasema akwie ajifunze kusuka, siamuonaka. So ndaweza sema at least banaume bakimbilie mkutengeneza makucha. Yeah, ile ndio yenye ndaweza sema.
Ambia sasa na wengine watu wako na kufuata saa hii ku City Cobra TV, uwakaribisha hapa kwa Melchior. Uwasalimie na kuwasalimia kama kuna wenye najua unapenda salimia hapa kupitia mtandao yetu.
Okay, City Cobra TV, nafurahi sana kukusikia tena. Yeah, na Karibu tena hapa kwa Melkior, wawatie makucha, wawaplake, wakupakale vizuri. Si unaona haka niko na kumugulu. Anakatia kiko 2 weeks. Yeah, 2 weeks na tena ni vernis ya kawaida lakini inaonekana mzuri kwangu. Yeah. So nawakaribisha nyi wote wanawake mkuje Melkior awapige makeup, awapige makucha mzuri, wenye ndoa mkuje, anafanya vizuri na iko na care kwa watu.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa wakati yako dada.
Yeah, asante sana kunisikiliza.
Sawa. Tuambie basi neno ya mwisho pale, naweza ambia watazamaji wetu wenye wanatufuata na kukaribisha watu na kuambia services zenye napanaka hapa. Kujua nilisoma pale Melkior Makeup Studio.
Yeah.
Nikasoma all Cutex, makeup, nails arts and others beauty services. So unaweza kutuambia machache tu kuhusu zile services zingine zenye unapanaka na haiko tu makucha?
Ndio, service zote ziko, tunafanya makeup, tena tunatia seal eyelashes, tunatia tilo ya tatu ya wiki moya, tunafanya makucha ya bien, tunasukula miguu, pedicure. Vraiment tunafanya vya bien.
Kama mtu iko na mariage, kama anataka makeup anaweza fika kwa Melkior?
Ndio, tunafanya vyote. Ndio.
Okay. Sasa unaambia nini sasa watu wenye wanapenda wapate zile service, nini unaweza waambia sasa hivi?
Vraiment ndawambia karibu tu sana, baendelee kutusapoti. Sema watoto wa mwingine bwana, chaka nyumbani.
Chaka bakana.
Yeah, Chaka bakana. Chaka murugo. Ndio.
Okay, sawa Melkior, asante sana kwa wakati wako.
Asante pia kwa nyie.
Unaweza salimia hata mtu mmoja wawili pale.
Vraiment nasalimia wa customer wangu wote wanisupport kama Kimbeli, Bella, Dodo.
Kuna na wenye waliendaka Ulaya, unaweza waambia nao warudie watengeneze makucha. Juu
Vraiment huko pengine wanakuyaka wanafika, mimi nabatengeneza.
wanatoka USA wapi na wapi?
Ndio, watoa USA, watoa Kampala, Sweden, Australia, Canada. Nawashukuru sana.
Okay.
Bapenda kunisapoti sana vraiment.
Okay. Sawa, asante sana Melkior.